Domayo anamwangalia Kapombe kule, anawekwa chini, anaambiwa hiyo ni foul, umejidondosha wewe. Mwamuzi huyo Sanya anasema hebu nyanyuka. Domayo alimwekea ile pasi, lakini anasema
Ya, ile ilikuwa ni faulu mbaya ambayo Ngwale kamfanyia.
anapiga filimbi kwamba amejidondosha namna ile.
Hapana.
Mwamuzi, unadhani mwamuzi wa kwanza msaidizi huyo Samuel Mpenzu angefanya nini?
Mwamuzi hakuwa sahihi.
Ndio aliyekuwa mwenye kupaswa kuona hiyo na kuchukulia uamuzi.
Mwamuzi wa katikati yuko nafasi nzuri sana kuiona hiyo faulo kwa sababu mpira ulienda kwake kabisa na alikuwa na uwezo wa kupiga filimbi, lakini naona hajapiga filimbi.
Wachambuzi wetu Edo Kumwembe na Ali Mayai watatujulisha hapo baadaye wakati wa uchambuzi, wakati wa mapumziko, kulikoni. Ni kwamba alijidondosha au mwamuzi pengine naye alighafilika. Mbuyu Twite Ngwali cheza uzuri kule, Nyoni Erasto, Kevin Nondani center half wa Young Africans. Wakati fulani watu walianza kuona kama wamechoka hivi, Kevin Nondani na Nadir Haroub, lakini bado wanaonekana kuwa imara kwa ule nafasi yao ya wao wawili kucheza pale. Unarushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Shomari Kapombe anamwachia Aggrey Morris ambaye leo naona ndo anarusha mipira karibu yote hii ya pembeni.
Huwa ana uwezo wa kurusha mpira vizuri. Ingawa nayo inatakiwa ipate na build up, mtu aitengeneze.
Cheche Kipre Cheche poteza mpira mwenyewe ule. Tabo Taban Kamusoko,
Haya makosa ya Mtuva.
Himid Mao Mudathir John Bocco cheza vizuri kule.
Makosa ya Mtuva.
Kevin Ondani na anawahi tena mpira kule huko. Farid Musa, Farid Boko cheza vizuri golikipa Ali Mustafa. Hizi ni zile kosa kosa za hapa na pale. Haji Mgwali, Farid alimwekea mpira mzuri sana ule ambao ulikuwa ni wa magoli. Ni rahisi sana kufunga magoli ya hivi kwa sababu goalkeeper hawezi kutegemea wakati mwingine.
Yeah. Ingawa mpira haukuwa na nguvu sana, ungekuwa na nguvu ulikuwa mzuri kwa sababu
Ingekuwa msukosuko. Kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Hii ni huku na huku, leta nikupe. Ipigwa nzuri ile. Goalkeeper anaonyesha uimara wake, lakini pia hata Al Mustafa leo anaonyesha kwamba yuko macho sana.
ya makipa leo wanafanya kazi nzuri sana.
Kocha tayari kiti ya kikaliki, namuona amesimama Stewart John Hall anawaambia vipi? Kabumbu hatari sana. Kazi ngumu kwenye soka mimi naiona ni kuwa refa, kuwa mwamuzi, nani, kuwa kocha tu. Pigwa mkwaju mmoja na kwenda nje, goal kick. Unapokuwa kocha, mambo yakiwa magumu hapa, unaweza ukasema mimi ukocha wenyewe basi tena.
Wachezaji huwa mara nyingi wanamwangusha mwalimu.